Kwako, nifanye nini kwako mwenzio? Yani shina kwa tawi lako, shina kwa tawi lako, unanionea hey, wazi unanikosea. Imani yangu labda wenda inaniponza, minapenda ila sipendwi, najaribu jipa imani, labda kesho tanipenda, labda tapata fueni. Siwezi kalima lami kwa mikono yangu, umemwaga chumvi kwenye mboni zangu we. Siwezi nkatazama pengine zaidi yako yeah. Taarifa zako nazipata, eti nikwache sikufai mikibaka, atena kwako takataka hatuendani. Nasikia unapenda kwa matabaka, hautaki mbwa akae na paka, sidiwepo kanda haiwezekani yeah. I don't know, nifanye nini kwako, nifanye nini kwako mwenzio, yani shina kwa tawi lako, shina kwa tawi lako, unanionea hey, wazi unanikosea.
Mr. Petro.
Yes.
Na tangu umepata ajira siku hizi ndugu yangu hatuwasiliani kabisa kijana wangu.
Mr. Thompson.
Yes.
Tangu mkeo amepata mali za urithi, umekuwa umejichimbia ndani tu hauonekani.
Hivi yule ni binti hapa chuo?
Ndio, Mr. Thompson. Kwani kuna nini? Maana wewe umemuelewa nini?
Hapana. Sema nimemfananisha tu.
Hapana, mimi nakujua wewe unapenda damu hizi, damu changa changa hizi, vitoto vya 2000 ndio vitu vyako.
Cha utani basi. Tuendelee na safari.
Wewe sema bwana, mwanafunzi wangu yule bwana.
I don't know, nifanye nini kwako, nifanye nini kwako mwenzio, yani shina kwa tawi lako, shina kwa tawi lako, unanionea hey, wazi unanikosea yeah.
Karibu maji mdogo wangu.
Asante dada. Vipi? Mnaendeleaje hapa nyumbani?
Hapa sio kwema kabisa mdogo wangu. Shemeji yako ananisumbua sana.
Lakini dada, nilikwambia hawa watu wa kuokota okota wanafata mali tu. Haya, kafanya nini tena shemeji yangu?
Isaac mdogo wangu, shemeji yako amekuwa na matumizi mabovu sana ya pesa. Nimefanya uchunguzi, nimegundua na mahusiano na kibinti cha chuo. Nahitaji msaada wako.
Upi mkakati wako? Na Unataka msaada gani kutoka kwangu?
Vizuri. Nahitaji uende pale chuoni.
Ndugu yangu,
Mbona umepoa sana afu unaonekana ni mtu mwenye mawazo? Shida nini?
hamna shida, niko sawa.
Hapana. Unajua tangu nimetoka kule nimejaribu kuangalia na kuona umepoa sana. Kama kuna tatizo niambie.
Ndugu yangu, kama kitu kingekuwepo ningekwambia.
Basi poa, tushuke kantini tukale kwanza, afu nielekeze kama kuna tatizo ndugu yangu.
Ah, sawa.
I don't know. Nifanye nini kwako, nifanye nini kwako mwenzio, yani shina kwa tawi lako, shina kwa tawi lako.
Wewe vipi, hebu niache bana. Nani kakupa ruhusa kushika mwili wangu?
Kwa mwili gani haswa? Hivyo Itasha unajiona nani? Unajikuta malkia kwenye kichuo? Nisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Kaa mbali na rafiki yangu. Kaa mbali na rafiki yangu. Chura wewe.
Imani yangu labda wenda inaniponza, minapenda ila sipendwi. Najaribu jipa imani, labda kesho tanipenda, labda tapata fueni. Siwezi kalima lami kwa mikono yangu, umemwaga chumvi kwenye
Kaka,
Yes.
umeniita?
Yeah. Chidi mdogo wangu. Nimesikia umefukuzwa chuo.
Ni kweli kaka, lakini ni makosa ya kusingiziwa tu.
Kusingizia wapi? Kwamba chuo kuna wanafunzi wangapi mpaka kufukuzwa wewe?
Nisamehe sana kakaangu.
Chidi. Kuwa makini sana. Tambua elimu ndio ufunguo wa maisha yako. Ndio itakayokusaidia katika maisha yako. Hakikisha hii isijirudie tena.
Sawa kaka, na nikuahidi haitojirudia tena.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo. Na isijirudie kabisa.
Sawa kaka, mimi niko ndani.
Nimeshasahau hizo zamani nilivyotumwaga na mamae, nimeshasahau hadi kusoma ya dunia inaniponza.
I don't know. Nifanye nini kwako, nifanye nini kwako mwenzio, yani shina kwa tawi lako, shina kwa tawi lako, unanionea hey, wazi.
Mambo Hasla.
Poa mzima?
Ni mzima. Mbona umekaa mwenyewe hapa? Kuna nini?
Amna. Vipi lakini?
Hivi Hasla, hujawahi kufikiria hata mara moja kunikabidhi dunia yako? Wewe ni mwanaume ambaye nimetokea kupenda toka nilipofika hapa chuoni.
Ailita, kwa sasa sihitaji mapenzi. Nipo hapa kwa ajili ya kusoma.
Imani yangu labda wenda inaniponza, minapenda ila sipendwi. Najaribu jipa imani, labda kesho tanipenda, labda tapata fueni. Siwezi kalima lami kwa mikono yangu, Umemwaga chumvi kwenye mboni zangu we. Siwezi nkatazama pengine zaidi yako yeah. Taarifa zako nazipata, eti nikwache sikufai mikibaka atena.
Washika. Mwanangu na delay kisenge.
Oh, wanangu.
Oh, safi.
Oh, Sasa sikizeni waelekeze wanangu.
Tuelekeze.
Leo mwanangu demu wangu kanifurahisha kichizi yani.
Vipi yani?
Tuelekeze. Oa. Sasa mkataa mwamba mbele ya umati wa watu.
Ah, mwanangu hizo stori za mapenzi usituletee babu.
Oa, hebu chukua kitu kwanza upige.
Mpe kitu apige.
Unaongea sana mwanetu.
Mwanetu mbona unaongea sana babu?
Tembezee kabisa. Tembezee.
Oh, ngoja niwashe na
Mwani mtolee Phantom huyu.
Oa, piga pafu mwanangu, usiogope.
Wewe unakiweza hicho kitu?
Oa Mayele TZ.
Oa, piga, piga mwanangu, piga.
Vitu vyangu wazee.
Piga.
Wa mzigo wa Jamaica huu.
Huu ni wa kwenda huo.
Sema mwanangu kama babu Male, mimi nimemlisi babu Male babu.
Au sio?
Eh, ni hatari soko.
Bwana hichi kitu hichi. Ah, yani kimenishika kabisa ni mpaka kila samani.
Mazingua muda wote moshi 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 moshi.
Oa, piga
Wasema nini mtembezee babu?
Oa, piga.
Wachukua babu.
Oa, piga.
Tembezee.
Oa Mayele.
Oa vipi man?
Oa hichi cha wapi hiki?
Babu hicho cha Jamaica.
Cha Jamaica au si? Chenyewe.
Wasema nini tembezee nali hiyo?
Au sio?
Eh, bali.
Liweshe liwashe. Hakuna kuzima kitu, si unajua ile. Oa vipi?
Oa babu.
Oa.
Ori chenyewe.
Hivi mwalimu wa jana ulimuelewa kweli?
Yaani mimi hata sikumuelewa, nilikuwa naona tu kama magizagiza darasani.
Mimi mwenyewe hata sikumuelewa kiukweli. Si unaona kama hili swali hapa, yaani sijui hata tunafanyaje.
Hili la utambulisho? Eh. Sasa hizi tunachukua ile hapa neno la kwanza unajumlisha na ile hapa tayari inakuwa moja.
Ah, mimi mwenyewe kwa hata sijaelewa kwa kweli. Kumbe tulikuwa tunafanya hivi.
Sasa kutambulisha hapa tu tunafanya hivi. Tena napata njia ya kujitambulisha.
Mambo warembo.
Poa, niambie.
Samahani. Naomba niulize.
Hapa hakuna cha bure, pesa kwanza.
Okay.
Okay, tunakusikiliza.
Chenyewe.
Hiki uhakika wanangu.
Mwingine.
Piga pafu wewe.
Sema wewe anafagilia chura.
Mimi namuelekezaga kila siku hizo chura zitakuja kumzika.
Oa vipi Rastamani?
Uhakika hiki mwanangu.
Au sio? Mzigo
Hiki uhakika, hiki uhakika wanangu.
Endelea.
Tembezee, tembezee. Tembezee.
Ah, nirushe.
Usiishi nao kama mke. Tembezee.
Rastamani tunaishi kwa upendo, si unajua? Mbona umedelay? Au sio?
Sema mwanangu Mayele na kutamani hizo lasi sopo.
Au sio?
Natamani wewe babu Male. Kama vile namuona babu Male.
Waboni. Waboni.
Oa.
Vipi jana shemeji alisema?
Mwanangu siko hapa.
Oh, wanangu. Mimi mbele wanangu.
Au sio?
Tasomana.
Sema baridi mwanangu.
Walio nimekubali leo.
Uhakika.
Sema anapiga mistari miwili anajikataa. Wabaridi mwanangu.
Ganja wangoni.
Sikia sasa. Malizia. Unakaona haka? Ah, malizia.
Yo yo.
Nye.
Oa.
Kenye.
Vipi nikutembezee?
Unitembezee nini?
Kula chuma hiyo.
Babu sidilei, maliza. Vipi?
Ana.
Wa vipi?
Sema mwanetu anatufelisha mwanetu.
Oh, aka jamaa nako vipi? Cheki kaka si.
Wa mwanetu anatufurahisha.
Oh babu, oh tulia basi. Oh vipi?
Oh babu. Niko sawa, niko sawa, niko sawa.
Oh ndo anazinguaga tukienda class huyo. Oh kaza mtoto kuelekeza kubilei.
Niko sawa.
Anajikuta Zuchu uongo.
Niko sawa.
Oh tukienda class
Niko sawa, niko.
Tulia basi.
Ana no.
Nasema wewe naye kusizi mwanangu, msio mnampa kete huyo anazingua.
Fumbua macho. Fumbua macho wewe. Oh familia tembeza basi. Mbona uko peke yako? Chekechea. Oh, ili nilichekechea ili.
Basi wamtolee.
Oh kaza basi mtoto wa kiume. Oh kaza basi maana vipi? Kaza basi.
Samahani, mimi namuulizia Tasha.
Tasha.
Ndio. Wa hapa hapa chuoni.
Umemwona yule kule?
Ndio, nimemwona.
Yule ndio Tasha uliyekuwa unamuulizia.
Asante.
Oh, okay, sawa.
Naondoka.
Hayo ndo maneno. Jini kutafuta hela tu.
Yaani we acha tu. Kwa ndo hivyo shoga yangu, hebu tuendelee.
Sasa hapa ngoja nikuelekeze vizuri. Hapa usishindwe jinsi ya kujitambua.
Unanionea, hey, wazi unanikosea, yeah, unanionea, wow, wazi unanikosea, yeah, wow,